Eja, masaa ya pili ya Planet Bongo ndo hii tunaianza kama ifuatavyo. Tupo na Vodacom. Asante sana kwa Vodacom. Sasa hivi tunajimixia mabando tu basi, kiroho safi kweli kweli. Unaangalia kipi unataka ndicho unachopata, maisha yanaendelea. Asante sana kwa mwanangu Mbogo dereva wa bajaji anayesikiliza akiwa Tabora sasa hivi. Emmanuel Messi pia namuona, Fogo Master kutoka K Records Mwenge, Dar es Salaam. Asante pia kwa Siza Kitego, Tommy Timoth Eliasi. Shukran pia kuendelea kuisikiza hii Planet Bongo East Africa Radio mpaka time yetu ile, si mnajua wanetu asa kumbe nini wanetu Iringa vipi eh?
Wanetu kibao sasa hivi wametune in. Of course kuna mwanetu kutoka Miomboni pale anaitwa Mac Zedek Kiputa, anasema wewe inawasikiliza wanangu. Kuna ile kama swali tumeuliza mwanzo kwamba beat, melody ama mashairi unazingatia nini katika wimbo?
Ili unakukamata haraka.
Yeye anasema unakamatwa wapi haraka?
Unashikwa wapi?
Yes, yeye anasema kwamba kiukweli kwa upande wake kama Melkizedek waga anaanza kusikiliza beat alafu mpangilio wa mashairi, then melody waga inafuata melody kwa upande wake, lakini beat kali ndo mara nyingi inamshawishi kujua kama ngoma ni mbovu ama ngoma ni kali.
Okay.
Oh yeah.
Beat.
We Tommy, kwako iko vipi? Yaani ukisikiza hata kazi za wasanii wengine, kipi kinakukamata haraka zaidi?
Kinachonikamata haraka naweza kusema sometimes ni beat, lakini sometimes ni mtu alivyoimba melody zake au alivyo combination yake kati ya na beat alivyoenda nayo.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo kwa upande huo mimi ndo inanikamata kwa haraka nikiona mtu ana vibe hivyo. Yeah.
Unaweza kuta kwenye wimbo wa mtu kuna kipande kizuri sana, kuna melody kali sana, na wakati mwingine wanaitumia inakuwa kama bridge ya wimbo.
Yeah.
Verse inapita inarudi hiyo sehemu, alafu chorus inakuja. Hiyo kitaalamu wanaita arrangement, si ndio?
Yeah.
Pana sikio maalum la kusikia vitu kama hivyo ama ni level ya kawaida sana ya msanii yote anaweza akafanya hicho kitu?
No, panahitaji ufundi kwa sababu kufahamu kwamba hichi kipande ni kizuri na kinatakiwa kirudiwe, inabidi uwe na sikio, yani sikio la hit, yani kujua kwamba hii melody inaweza kumkachi mtu kwa haraka zaidi. Kwa hiyo inabidi irudiwe mara kwa mara. Hata chorus tunazingatiaga hivyo kwamba ni melody ambayo inaweza kushikika kwa haraka.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini kwa kutengeneza kazi zako wewe hapo, ni kitu gani ambacho unazingatia zaidi? Melody, beat au mashairi?
Melody.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unaanza kwanza kutengeneza then ndo.
Yeah, naanzaga sana kutengeneza melody kichwani au sometimes nikisikia beat lakini naanza kupita melody.
Ngoma zote za kwako ulizozitoa, ngoma ipi ambayo melody yake unaipenda? Yani ni imeshatoka lakini yani na kutoa ngoma zote lakini iko moyoni mwako.
Nafikiri the one.
The one.
The one.
Yeah.
Of course. Tommy anaandika, unawaandikia pia wasanii wengine.
Yeah. Yeah.
Kuna ufundi gani ama mnatumia njia ipi kumvisha mtu nguo yake? Yaani kwa sababu kuna melody nyingine unaweza kuta kwa msanii mwingine zisikae. Umeelewa? Kama tumemwona juzi kati Fid Q alikuwa akiimba sehemu ya Isha Mashauri.
Ni uhakika.
Sasa unapopata kazi ya kumwandikia msanii unafanya nini kujua huyu anakaa sehemu fulani?
Kwanza nachukuaga muda kukaa naye karibu, pia mashabiki wanavyomchukulia, kama labda ni mwanamke anachukuliwa labda ni binti wa aina fulani, kwa hiyo mziki fulani akiufanya unakuwa unamfiti zaidi. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo naangalia. Pia range yake ya kuimba. Yeah, range yake ya kuimba na identity yake kwa watu kwamba akiimba melody hizi zinafiti vizuri zaidi.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini katika uandishi ni ngoma gani ambayo umewahi kumwandikia mtu alafu ilikuwa ni ngumu sana kwake yeye mwenyewe kuweza kwenda na hiyo melody ambayo ulikuwa unatamani itokee katika hiyo ngoma?
Hiyo nafikiri hiyo sijawahi kukutana nayo sana. Nafikiri wengi wana nini lakini wanapatia, lakini kitu ambacho labda nilipata changamoto ilikuwa ni kazi ya Vanessa Mdee ya Mwanamke Imara. Kwa sababu ilibidi niandike, sijawahi kuandika wimbo ambao nasifia mwanamke kama mimi ninavyojisifia. Yaani ni uvae uhalisia wa mwanamke afu nijisifie.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana.
Hiyo kweli ngumu. Do, hiyo kweli ngumu mshikaji wangu.
Yeah.
Cheed na Killy hawapo tena Kings Music.
Yeah.
Umebaki wewe pamoja na K-Tuga.
Yeah.
Urahisi umekuja wapi? Kuna vitu vimelainika kidogo?
Yeah, kuna vitu vipo vingi ambavyo tena sasa hivi nahisi ni bado sana. Kuna vitu vingi vikubwa vina management ya Kings Music inataka kufanya kwa ajili ya wasanii wao.
na kwa ajili ya industry kwa ujumla, kubadilisha industry, yani kufanya mapinduzi katika industry kuanzia production, sound ya mziki na pia hata ukuaji wa wasanii wao. Yeah.
Of course, kwa sababu kama palikuwa na budget ya 10, wawili hawapo, sasa najua itagawanyika vizuri zaidi. Si ndio tafsiri yake hiyo?
Ndio.
Hapana, ni katika hii mipango yote nafikiri hata wale walioondoka walikuwa wanajua. Lakini ndio hivyo, nafikiri mipango tu ya kimaisha. Yeah.
Bado mnaendelea kuwasiliana?
Hapana, si kama zamani.
Oh, yeah.
Of course, sasa hivi tena si unajua tena ishakuwa ile. Nimeona unapiga piga simu mtoto vipi? Umeelewa, inaweza kaleta mieyusho baadaye.
Jamani, kweli?
Yes, ndio maisha yetu, tunaongea uhalisia au I take fake. Si ndio iko hivyo bana. Simu haziwezi kuita tena kama mwanzo.
Oh, yeah.
Unataka nini?
Sasa kwani
Tushalala sasa hizi. Nini sasa simu zako sasa hizi? Unajua hayo mambo eh? Bana hongera bana, nimeona umejipumzisha kwa ule mtoto lini ule sio poa.
Nashukuru sana.
Afu mapenzi moto moto umefanya nini kutulia makutulia naye?
Shata shata.
Maana mara nyingi tunaonaga mapenzi kama haya huwa hayadumu, hayana muda mrefu. Ama ni mapema mno?
Nachoweza kusema si mapema wala si mbali sana, lakini cha msingi ni kwamba kuwa real tu. Nafikiri labda ameshakutana na watu wengine ambao amejaribu kuwa nao katika mazingira fulani tofauti, lakini pengine mimi na kitu tofauti, ndo maana ameweza kutulia na mimi. Yeah.
Amini.
Yeah. So niko real na yeye. Yeah.
Alafu watoto wa kike unajua wanapenda sana watu fulani hivi ambao wananyoosha. So mnajaza, mna edit sana vijana, mnakuwa mna edit sana. Sasa akishakuzoea anaona kumbe ni uongo, sio maisha yale ambayo nilikuwa nikimuona nayo.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa real ina nafasi kubwa sana ya kubaki muda mrefu na mtu wako. Kwa sababu kama anakubali, anakubali uhalisia ambao ataishi nao miaka yote.
Yeah, sure. Yeah. Sure.
Mlikutana wapi mara ya kwanza, ama kwa maana ya moyo kusema kwamba hili toto inabidi maybe nikae, kwa sababu tunamuona
Inabidi nikae hapa.
Nishazama.
kwenye TV, unaweza kuwa unamuona kwenye mitandao, na kuna ile hali ya kukutana na kusema wow.
Tulikutana mara nyingi, mara kadhaa studio before, tulikuwa marafiki.
Alafu ya fafafa muziki ule.
Yeah, tulikuwa marafiki, kwa hiyo tulipokutana tena kwa mara nyingine tukajikuta urafiki wetu umezidi zaidi
Ndio.
Oh yeah.
ya vile tulivyokuwa before. Yeah.
Utundu mwingi.
Hujawaza hata kumwandikia nyimbo kwa sababu si mwanamuziki?
No.
Of course nyimbo anazo, nyimbo zinakuja, kwa hiyo watu wakae mkao wa kula kwa ajili ya project kali na lini mpya. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna siku nilikuwa nimekaa na mabinti fulani tunaangalia mkwano. Wakasema, da, unajua huyu mkaka anavyoonekana ni mpole sana.
Mkaka.
Yaani ni mkaka fulani hivi ambaye tunaamini officially ana enjoy sana. Lakini kama atakuwa anamuonea hivi kwa sababu muonekano wake yani ni mtu ambaye kama ni innocent sana. Vipi anakuonea?
Hapana. Hapana, hapana, hapana. Kwa sababu niko naye mpaka sasa hivi, kama watu wengi wanavyojua Lynn ni mwanamke mzuri na of course kuna maisha fulani hivi ambayo iko nayo watu wanafahamu. Kwa hiyo kama ingekuwa ni swala la kuonewa au nini au kuna chochote, nafikiri ingekuwa inaonekana dhahiri au mimi ningeonekana nipo katika situation fulani ya matatizo, lakini niko sawa, ananiheshimu sana na ana upendo, kwa hiyo we good.
Mna muda gani?
Yaani
Mna muda gani sasa hivi?
Sasa hivi tuna almost tuseme kama inaenda miezi 7 sasa hivi.
Oh yeah.
Yeah.
mjitahidi muda mrefu sana. Tunaombea zaidi. Yeah, tunaombea zaidi. Unajua kulikuwa na Instagram ilipostiwa sana ile clip ambayo kama mpo kwenye swimming pool alafu mna kiss kwenye yale maji pale.
Yeah.
So kwa ambavyo watu wanasema kwamba Tommy Flavour unajua ni mtu fulani innocent sana na nini.
Mkimya mkimya.
Kuna mtu anaona hivi Tom anaweza kufanya hiki kitu kama hiki. Ni yeye ambaye anakushawishi wewe kufanya baadhi ya vitu ambavyo wewe unaona da, kwa sababu tu huyu lini mimi acha nifanye tu, yani sio mchongo wangu.
Hapana, sidhani, kwa sababu hata kuna baadhi ya muda mimi nilikuwa namposti mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu tu ambacho yeye mwenyewe pia hajawahi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo sidhani kama ndo yeye ndo alivyo, kama alikuwa ndo yeye alivyo angekuwa anafanya hata nyuma. Lakini ni kitu tu ambacho nafikiri kwa sasa hivi ameamua kuweka wazi.
Yeah.
Basi yeah.
Okay, najua Lynn anakusikiliza wakati huu.
Yeah.
Nini zuri unaweza kumwambia?
Nampenda sana.
Oh yeah. Wewe dada shughuli upo hapa, tutakukabidhi shughuli.
Mshangazi.
Uimalize. Basi ama vipi?
Niambie kidogo kuhusu kazi mpya tukaisikilize.
Nachoweza kusema ni kwamba mzigo ndo huo mpya.
No, yeah.
Mashabiki zangu kwa kipindi kirefu sana tumesubiria EP, tumesubiria nyimbo ya uzinduzi.
The One.
Kwa hiyo hii ndo nyimbo ambayo ya kuitambulisha EP yetu inaitwa The One. Kwa hiyo watu waendelee kuicheck YouTube, waendelee kuicheck kwenye platform zote. Wanaweza wakanifollow Instagram, wakanifollow Twitter na Facebook, natumia Tommy Flavour kwa more details. Kwa hiyo nawapenda sana na nashukuru kwa mapokezi yenu, bado kazi inazidi kufanya vizuri na naombeni support yenu muweze kunifikisha katika ndoto zangu.
Oh yeah.
Nawapenda sana.
Ili ni zuku ama dubwana gani hili?
Yeah, hili ni kama fusion fulani hivi ya Afro na Zouk.
Oh yeah.
Yeah.
Enjoy.